Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Amen. Asubuhi njema, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amenitenda mema, amenihifadhi. Haleluya. Amen. Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Leo ningependa tuende tuangalie, ama ujumbe wangu siku ya leo ni be still and find rest in God. Haleluya. Yaani ukae kimya na upate pumziko kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Mchungaji amehubiri na that is why nitahubiri kwa muda mfupi sana kwa sababu ni mengi yamesemwa. Haleluya. Na naomba nianze kwa kusema ya kwamba ni wakati mwingine ambacho katika hii dunia tunayoishi huwa tunapata pumziko kwa njia tofauti. Lakini Biblia inatuambia kwamba pumziko ile ambayo tunaweza pata ni kwa Bwana peke yake. Where can you find your rest? Haleluya. Na pumziko ni nini? Pumziko ni mahali ambapo unaona sasa umeweza kufika, hamna majanga tena, hamna majonzi tena, you are in a state of comfortability, ama uko mahali ambapo hakuna kitu kinaweza kutishia. Haleluya. Na kama vile mchungaji alivyosema, kuna wengi wanapata pumziko, wanajaribu kupata hii rest kutokana na vitu mingi sana. Kuna yule alisema ya kwamba hata kuna wale wanaenda wana modify their bodies as if they are not beautiful enough, as if hii mwili ambao walipewa na Bwana si mwema sana. Tunaona wengine wanaenda wanaweka wana hips boosters. Haleluya. Wengine wanaenda wanafanya hii tunaita cosmetic surgery ili wakaweze kutengeneza miili yao. Hiyo ni fomu ya pumziko ya kwamba umeona mwili wako haufai ama si mzuri. Haleluya. Na unaenda unasema ya kwamba I rather, yani heri niende nijaribu angaa niweze kurembesha. Lakini huo ni urembo wa kidunia ambao hautakupea pumziko. Haleluya. Hautakupea amani, hautakupea rest. So Bwana anasema nini kuhusu pumziko? Whereby you find rest in the Lord. Haleluya. Kwa maana ni mambo mengi duniani ambaye huwa inatupa wasiwasi sana. Kesho itakuwa namna gani? Watoto wangu watasoma namna gani? How shall it be? But Biblia inasema ya kwamba find rest only in the Lord. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Wengine wanahangaika, wanaenda kule nje, kazi ambayo inayokuja, they can do any job so long as it brings the food to the table. Haleluya. As long as inaleta pesa, wanaweza fanya kazi yoyote. Haleluya. Nataka niwaambie kwamba hata shetani anaweza fungua milango. Shetani ana nguvu za kufungua milango. Kuna wengi hata wameenda kazini, wengine wamefungua, wanauza kama bar. And they think that that job is for the Lord. I am not trying to demean or say anything ya wale ambao wanafanya kazi pale. Lakini nataka nikwambie kama mteule wa Bwana, as a believer in the Lord, you have the power to choose. Uko na mamlaka ya kuchagua. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaongea kuhusu pumziko lako. Where do you find your rest? Pumziko lako liko wapi? Haleluya. Kuna wengi wamepatafuta pumziko kwa watoto, wengine ni kwa wazee. Wanasema mimi nikipata mzee nitakuwa nimepumzika, nitakuwa niko sawa. Haleluya. Tulisomewa last Sunday about Jephthah. Jephthah alikuwa na mtoto wa kipekee, na wakati alipoenda vita alikuwa mwepesi wa kunena maneno, akasema ya kwamba wewe Mungu, nitakaposhinda hii vita, mimi kile ambacho nitakutana nacho ndicho ambacho nitakupea. Biblia inatuambia ya kwamba maneno yake, kile ambacho alizosema wakati aliingia tu kwa nyumba, yule ambaye aliweza kumlaki ni mtoto wake. Haleluya. Hapo ndipo perhaps alikuwa ameweka pumziko, ndio maana ilikuwa ugumu kwake kupeana yule mtoto. Haleluya. I wonder where you have put your rest on. Mahali pumziko lako liko ni wapi? Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa maana ni kwa Yesu peke yake, huko ndiko hakuna kilio, huko ndiko kuna pumziko la ukweli. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Psalms 46. Tuende kwa the book of Psalms 46 kwanza.
Book of Psalms 46 verse number 1 inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Haleluya. Msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Haleluya. Yaani Mungu ndiyo nguvu yetu wakati wa mateso, ever help in this circumstance, wakati huu yeye ndiye atakayeonekana, yeye ndiye msaada wetu. Haleluya. Ya kwamba japo tunapoenda katika hii dunia tujue ya kwamba tuna msaidizi ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni Bwana Mungu wetu. Haleluya. Yaani wakati pumziko lako linatoka wapi? Wengine wameweka pumziko lao kwa fedha, wanadhani ya kwamba wakipata zile fedha ama wakipata nyumba mzuri watapata pumziko. Haleluya. Nataka nikwambia kwamba hata hizo neighborhoods ambazo tunasema the posh estate, Kitisuru, Runda, wapi kale, ninakwambia kule kuna kilio zaidi. Haleluya. Kuna watu wanasema nikipata kitu fulani hapo ndio nitapata furaha, lakini wakati unapokipata kile, hii haitakupa furaha. Haleluya. It does not bring joy of the Lord. Jina Bwana lipewe sifa. Haleluya. Hili inasema ya kwamba kwa hiyo utaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Hautabadilika wala hautaogopa hiyo yote itakayotendeka, kwa maana unajua pumziko lako liko wapi, kwa maana unajua where your help comes from, kwa maana unajua ya kwamba akiba yako umeweka kwa Bwana. Yani hata bahari ama milima itikizike, you shall still remain still. Haleluya. Jina Bwana lipewe sifa. Tatu inasema maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Hina inasema kuna mto, vijito vyake vyafurahishwa muji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Tano inasema Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Sita inasema mataifa yalighadhabika, falme zikataharuki, alitoa sauti yake, nchi ikayeyuka. Saba, Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. 8 inasema njoni muyatazama matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi. 9 alisema avikomesha vita hata mwisho wa dunia, avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari. Tena inasema acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. 11 inasema Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Haleluya. If anything, nataka kuambia wapendwa, if anything that you can find rest in, it's only in the Lord. Wengi wamejaribu kupata pumziko kwa mambo mengi ya dunia, lakini Mungu peke yake ndiye anayeweza kupea ile amani ambayo ni ya Roho. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba ukisoma Philippians 4 verse number 6 inatuambia do not be anxious about anything. Haleluya. Yaani usifadhaike na lolote, but by prayer, petition and thanksgiving make your request known to God. Hallelujah. And that the peace of the Lord that transcends all human understanding shall guard your heart and soul in Christ Jesus. That is where we find rest. Hapo ndipo mahali tunapata pumziko. Anasema msije mkafadhaika. Haleluya. Msije mkawa na wasiwasi, kwa maana chochote ambacho mnahitaji mnapoenda mbele zangu niombe, ni kuja kwa kushukurani, nami nitaweza kuwapa. Haleluya. Kuna amani ambayo mwanadamu hawezi elezea. Haleluya. Kuna amani ambayo mtu wa Mungu hawezi elezea.
Wale wako katika dunia wanaweza ona mtu ambaye ni mwokovu, yale mambo ambaye anapitia ni mazito, ilihali anatembea katika ule moto akiwa na furaha, kwa sababu anajua tumaini lake liko kwa Bwana, kwa maana anajua pumziko lake liko kwa Jehova. Haleluya. So wale ambao wako kule nje wanashindwa, huyu mtu kwa nini bado hata yale ambaye anapitia bado wako na furaha ya Bwana. Wanapotazama nyumba yako wewe bado haupungukiwi, wanapokuangalia bado umejaa tabasamu. Ni kwa sababu ya amani, the peace of the Lord that transcends all human understanding. I hope umewahi ona mtu fulani, yani ya kwamba mawimbi imekuja juu yake, mawimbi perhaps iko kwa nyumba yake, ni magonjwa iko kwa nyumba yake, lakini kama Ayubu anasema, though you slay me yet will I trust in you. Yani hata japo unaponiweka mambo haya, bado we Bwana ndiye natumainia. Haleluya. Sijui kama umeiona wale ambao wanamjua Mungu wanasema ya kwamba kama Paulo, japo ninapokuwa na huu mwiba, aliomba Bwana akamwambia niondolee huu mwiba, lakini Bwana akasema ya kwamba my grace is sufficient upon you. Akaendelea Paulo akasema ya kwamba to me to live in Christ and for me to die if it is gain, let it be. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. I don't know where your rest is. Sijui pumziko lako umeliweka wapi. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna mmoja aliweka pumziko kwa mahali. Luke 12 verse number 20. Luke chapter number 12. Luke 12 kwa haraka. Luke 12. Luke chapter number 12. 12 tusomee brother. From 19. Luke 12.
From 19. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vya 18, eh?
Ndio. Anza 18, anza 18.
Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu.
Ndio. Nitazivuja gara zangu. Ndio.
Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule unywe, ufurahia.
Ndio.
Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani?
Ndio. Ndio. Hallelujah. This is a parable of a rich fool. Huyu ambaye alikuwa Yesu alipeana mfano. Kwa maana huyu mwanaume aliona hapana, mimi ni tajiri, nimevuna kwa miaka mingi na nimepanda. Now I will rather not do anything else. Kwanza ile gara ambazo nilikuwa nazo ndogo, nitaweza zote kubomoa, nijenge gara zingine na niweke mali yangu pale, niweke akiba yangu pale, na niseme kwa moyo wangu, moyo wangu pata pumziko, maana sasa hunywe hule na ukae tu, make merry. Haleluya. Biblia inatuambia kwamba naye Mungu Yesu akamwambia, mpumbavu huu, siku ya leo roho yako inatolewa kutoka kwako, unaaga. Haleluya. So anatuambia tusiweke akiba katika mali ya dunia, kwa maana yule pumbavu alikuwa ameona pumziko kwa mali yake, akasema nao hata sihitaji huyu bwana, sihitaji mtu yeyote, sihitaji watoto wangu, kwa maana niko na chakula, kwa maana niko na kila kitu katika ghala. My heart now, sit down and make merry. Akaambiwa, you fool, I am taking your heart today. And all those things, where shall you store them? Where shall you use them? Ndio maana Biblia inasema ya kwamba the things of the heathen itatuliwa, itakuwa ni ya wale wanaopenda Mungu. Haleluya. Because kama yule pumbavu alikuwa ameweka ile mali lakini hakuikula. Haleluya. Tena Bwana ipewe sifa. That night roho yake alikata roho, aliaga. I'm asking you today, I don't know where your rest is. I'm speaking to each and every one of us. Sijui mahali ambapo unaona umeweka akiba yako ama pumziko lako linatoka wapi. Haleluya. Kwa maana Biblia inatuambia kwamba we be still and know that he is God. Yaani tukae kimya tu. As long as you know this God, as long as unamjua huyu Mungu, iwe japo uwe katika mawimbi gani, don't worry. God is still there. Mark 4 verse 35. Ukisoma Marko mlango ni wa 4 mstari ni wa kwanza 35.
Kuna wale wafuasi walikuwa wanaenda ile ng'ambo ingine, on the other side. Walikuwa wameenda and there rose a storm. Kuna ambaye kulikuwa na mawimbi ikainuka sana. And oh my God, you know Jesus was sleeping. Yani Yesu alikuwa amelala tu na si venye hakuwa anajua whatever had been happening. So unajua wafuasi wake walikuwa wameona ameponya watu, walikuwa wameona miujiza ikitendeka. But one thing that he wanted to show them, that he is almighty. Yani ya kwamba hata environment, hata majira yanamsikia. Hallelujah. And that is why there was now that storm. Aonyeshe ya kwamba you can still control even the environment that you are in. Hallelujah. Na ndio maana wanamwamsha 37, 38, 39 ukisoma wanamuuliza Jesus, you don't even care that we perish. In fact ni kama wanaenda kumudhia, wanaambia hata wewe Yesu. In fact kile ambacho tunapitia saa hii na ujali bado umelala. Na Yesu tu anaamka, alikuwa kalika gondoro tu hapo ameamka anauliza. In fact the first thing anaamka, anawauliza, you people of little faith, mpaka wakati gani nitakuwa na nyinyi? Hallelujah. Believers authority again. Unajua wakati mwingi kama Wakristo hatujui mamlaka na nguvu ambazo tuko nazo. Yesu akamwambia kwamba these things do I do, you shall do even greater things. Yani zile vitu ambayo Bwana miujiza ile ambayo alifanya, Biblia inasema we can do greater things than this. Hallelujah. Hallelujah. So because we were given the dominion, hapo awali mtu ambaye alikuwa anaitwa Adamu na Hawa walikuwa wamepeana dominion yetu. Walikuwa wamepeana mamlaka back to kwa Shetani. Hallelujah. Because wakati ambapo waliulizwa na Bwana, where are you? Nani Adam alianza kulaumu nani Hawa? Ni huyu mwanamke ambaye ulinipa. Na wakati shetani aliulizwa, hallelujah. You know, shetani akiulizwa yeye anajua kwamba responsibility ina stand kwake. So when you now do not take the blame, hapo ndio sasa shetani alikuja akapata ile mamlaka. Kwa maana alideceive Adam and Hawa. Lakini Yesu naye akaona hapana, si vyema mwanadamu aangamie. Akasema ya kwamba Mungu akasema, for aliona ya kwamba tutaangamia, he sent his only begotten son, that whoever shall believe in him shall not perish but shall have eternal life. Hallelujah. That is why Jesus was sent. Na sasa tukapewa funguo, tulipewa mamlaka na nguvu. Na ndio maana ukisoma ya kwamba Colossians chapter number 2 verse number 15, that wakati aliteremuka aliweza kuinuka baada ya siku tatu, na he made a spectacle of them all. Watu walionekana mpaka Jerusalem wakitembea, kwa maana alitupa funguo tena ya wafu, yani ya the key to death. Hallelujah. We have the power now. And now he gave us power. Hallelujah. We are saying, where is your rest today? Where is your rest? Hallelujah. Where is your rest? Because the Bible again say, if you don't know God, usiseme ya kwamba unajua yule ambaye amjui Bwana. Japo unapopitishiwa, wewe ndio unajipitishia. Hallelujah. This one is for the believers. Hii ni ya wale wameokoka na wale wanamjua Bwana. Ya kwamba japo wanapopitia, kwa maana Biblia inasema ya kwamba that even when we pass through the rivers, the rivers will not sweep us. Japo tunapopitia katika maji mengi ama mito, haitatusomba maji, wala tukiwa katika moto haitatuchoma, wala kunuka ile harufu ya moshi. Hallelujah. That is the heritage of a believer. Hallelujah. Where is your rest? Pumziko lako liko wapi siku ya leo? Hallelujah. Ziko wapi? Kuna wengi walisema ya kwamba once I achieve this, then I am okay. Hallelujah. But I want to tell you, unless upate Bwana na umpokee Kristo, that is what the true rest is. Hallelujah. Vitu zingine ni kazi ya bure. Mambo ya dunia ni kazi ya bure. Solomon akaangalia in Ecclesiastes, the book of Ecclesiastes, Mhubiri, kwa maana alikuwa ameona mambo yote, Proverbs alikuwa amesoma, alikuwa ameandika, na akaona akasema it is all vanities of vanities. Akaona utajiri wake ni vanity. Hallelujah. Akaenda akaangalia wanawake alikuwa na 700, vanity. Jina Bwana lipewe sifa. Hallelujah. It was all vanities of vanities. Akasema it is only God.
Haleluya. Huyo tu, hiyo ingine yote nilifanya ni upumbavu. Aliona yote ni upumbavu. Bali akasema ya kwamba it is only rest that you can find from God. Hallelujah. Are we together? So for the righteous there shall be rest. Kutakuwa na pumziko. And for the wicked there shall be no rest. Let me tell you. And the wicked si wale ambao mnaona, mnajua tukisema mambo ya wicked, watu wanadhaningi ni wale ambao ni wauaji, wale ambao wako kule nje. No. If you don't do the will of God, there shall be not be rest for you. Hautapata pumziko. Sijui kama tunaelewana. Hallelujah. No rest for the wicked. Isaiah 48:22 inasema nini? Tusome, Andrew. Isaiah 48:22. For the wicked there shall be no rest. Kama umjui Bwana hata unapokimbishwa, haleluya, utakuwa kama mtu ambaye ako kwa giza. Au utakuwa na amani. Tusomee.
Hapana amani kwa wabaya, asema Bwana.
Kwa wabaya hakutakuwa na amani. Haleluya. Wale ambao wanatenda maovu, wale ambao hawamjui Mungu wetu wa kweli, hakutakuwa na amani. Wanajaribu kupata amani kwa ndoa, haipatikani. Mtoto anakuja unadhani atakupa amani, haiko. Unapata fedha unadhani utapata amani ya roho, hakuna, hauipati. For the wicked. Haleluya. Tusomee, endelea kutusomea Isaiah 57 still 20 na 21 inasema nini? Isaiah 57 20 na 21. 57.
Bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka,
Wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka,
maana haiwezi kutulia,
haiwezi kutulia kabisa.
na maji yake hutoa tope na takataka.
Maji yake hutoa tope na takataka.
Hapana amani kwa wabaya,
Hapana amani kwa wabaya kabisa,
asema Mungu wangu.
Asema Mungu wangu. Haleluya. Endelea. Ndio ya mwisho hiyo. 21. Haleluya. Hakuna amani. There is no peace for the wicked. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Unajua hata wale ambao ni wicked, hata Biblia inasema ya kwamba hata wakati hakuna mtu anawakimbisha, they are still on the land. Bado wanakimbia. Haleluya. Kwa maana wajui mchana na usiku, kwa wakati wote ni usiku. Haleluya. Ushaiona mtu ambaye anafanya maovu akidhani haonekani, na kumbe anaonekana. Vitu zingine ambazo wengine wanafanya mpaka unashindwa huyu mtu kwani amepofuka. Haleluya. Wengine wanaingia kwa maroji na amevaa kofia nadhani hakuna mtu amemuona. Wengine wamevaa mavi na mata hizi goggles wakidhani ya kwamba wamejificha sana. But there is always someone who will see you. Haleluya. Because kwa mwovu anadhani ya kwamba haonekani, kwa maana kwake ni giza tu, ni usiku, haoni kana kuna mwangaza. Ndio maana wengine wanajificha kidogo tu, anadhani amejificha sana, kumbe ameonekana. Hata na wanadamu tu ameonekana, wacha Mungu mwenyewe. Haleluya. Na ndio maana tumeona last week and this week there have been a lot of defilement back kwa internet. Kuna wengi walikuwa nadhani ya kwamba, imagine kama yule mtu anakisiwa ya kwamba alienda na 400 people, 400 ladies. Yaani wale walikuwa nadhani wamejificha sana. Na walikuwa nadhani hata mabwana zao hawataijua. Sasa imeanikwa wazi. Haleluya. Because huwa kwa weekend wanaendanga wakidhani ya kwamba it cannot be, it is a secret. But I want to tell them, hata kwa wicked people there is no secret, it is always darkness. Haleluya. Na shetani hakuna wakati atakuwa rafiki yako. Kile ambacho unafanya kwa siri lazima akitoboe. Haleluya. Lazima akitoboe. So wale ambao wanaendaga kwa siri wanasema, ah, hii siwezi onekana. You cannot hide anything from the spirit. Haleluya. In the spiritual realm everything is bare. Kila kitu iko wazi. Haleluya. Jina Bwana lipewe sifa. So you cannot hide anything from God. Wewe mwenyewe kuna watu huwezi ficha. You cannot hide anything from yourself. Unajijua vizuri sana. You know your heart, you know your conscience. Haleluya. Shetani pia anakujua. Haleluya. Na Mungu pia anajua. Ukitenda dhambi, that is why kuna kuanga na file. Haleluya. Shetani, the Bible says, wakati shetani alikuwa anaenda in the book of Job, aliulizwa na Mungu, where are you from, devil? Akasema from, he was just wandering to and from the earth.
So shetani anaweza kuwa Amerika saa hii apitie Kenya tu because he is wandering over the earth. Na anakuja anajua faili yako. Na akiona kila amefanya anapeleka faili kwa Mungu, anauliza, ehe, angalia huyu amefanya nini? Hallelujah. So that is his purpose. Anajuanga. So that is why you cannot hide anything. Hallelujah. Wangapi tumekuja hapa hata kutoa nani? Unaambiwa wewe usishike huyo, usifanye hivi, kwa sababu anajua kwamba wewe kuna kitu ambacho hujakatanishwa nacho. Hallelujah. Sijui kama tunaongea, tuna communicate. Hallelujah. Yani ya kwamba for the wicked, those who love violence, wale ambao hawaendi kwa njia za Bwana, this one now, unless you change, because for the wicked there shall be no rest. Wale ambao wanatakianga watu mabaya, hawataki kuona watu wakiendelea, wale hawataki kuona kanisa likiendelea, there shall be no rest for you or for anyone out there. Hallelujah. Because when we stand here, we don't only preach to you, but we preach to the world. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Hakutakuwa, I'm telling you the truth. Hakuna mtu ameendea mtu wa Mungu akasimama. Hallelujah. Hakuna yoyote ambaye mwendea chini ama kwa waganga ama wapi akasimama. The righteous person will always stand. Hallelujah. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba ukisoma Proverbs 4 verse number 18, inasema the path of the righteous, yani njia ya yule ambaye ameokoka, it's like a shining light, it shines brighter and brighter unto the perfect day. Yani it shines brighter, yani inaangaa kila kuchao, inaangaa kuangaa. Hakuna mtu anaweza kuzima. Hallelujah. Tuko pamoja. Psalm 62 verse number 5 to 600, tusomee.
Nafsi yangu umungoje Mungu peke yake kwa kimya.
Ndio. Kwa kimya, ehe.
Tumaini langu hutoka kwake.
Tumaini langu toka kwake.
Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana.
Ndio. Hallelujah.
Amen.
My soul find rest. Kama kuna kitu tu unaambia Mungu siku ya leo, mwambie nimetafuta pumziko kwa mahali kwingi sana. Nimepata pumziko kwa mali ya dunia. Nimepata pumziko kwa watoto, kwa mzee. But today my soul find rest in the Lord. Hallelujah. Kwa maana hapo ndio pumziko tu wapendwa inaweza toka. Hakuna mahali kwingine. Wengi wamejaribu kwa magari. Hallelujah. Hawajaweza kupata pumziko. Hallelujah. Wengi wametafuta mpaka kwa mali ya dunia, hawajapata pumziko. Wengi wametafuta hata kwa waganga wapate maybe waone kama kuna shortcut. Hawajapata pumziko. Pumziko liko kwa Bwana peke yake. Hallelujah. I don't know about you, but when the Lord says there shall be rest for the righteous, I mean hiyo neno tu. For the righteous it shall be well. The Bible says, tell the righteous it shall be well with them. Hallelujah. But Biblia inatuambia nini? Kuna wale huwa tunasahau. Hallelujah. Deuteronomy 8. Deuteronomy 8. Andrew. Deuteronomy 8 verse number from number 10. Tusomee.
Nawe utakula ushibe,
Wakati utakula ushibe,
utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa.
mshukuru Bwana Mungu wako. Ndio.
Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako
Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Haleluya.
kwa
Achia hapo kwanza. You know, Biblia Mungu alikuwa anajua wakati mwanadamu anakuwa in a comfort zone. Nyumba uko naye nzuri, watoto ni wazuri wanaenda international schools, hauko na maisha mazuri, hauna any want. Haleluya. You don't have any want. Hapo ndipo sasa Biblia inatucaution, inatuambia kwamba mtakapopata kila kitu, haleluya, msije mkasahau mahali ambapo mlitolewa na Mungu. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Yaani ya wakati ambao atawapa ile pumziko na hapa duniani, muone hamuhitaji, you are not in want, never forget where your God took you from. Na I'm telling you, wakati wengine tukija hapa, kama vile Wamburu alisema akija hapa si vile alikuwa. Hata wengi wetu tukija hapa Masai mwa tukua vile tulivyo saa hii. Hallelujah. But because of the grace and the favor of God, we are here to declare the goodness of the Lord. Hallelujah. Yaani tukija hapa Andrew hatukuwa vile tulivyo saa hii. Hallelujah. Andrew anasema ya kwamba yeye alikuwa akienda hoteli hata anaweza enda mpaka na sufuria ama kuiba pesa na anaenda, ama anakula free na anaenda.
So wengi ambao tuko hapa, kuna kitu tukija hapa tu kwa vile tulivyo. Hallelujah. But it is the favor of the Lord. Tulikuja tukapata pumziko hapa, tukasema we rather find rest in the Lord. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Yaani kule duniani kuna mambo mengi. Wengine tulikuwa tunakunywa pombe, tulikuwa tunadhani yani ile pombe itatupa mpaka hiyo rest. Ukiamuka the following day ni hangover uko nazo peke yake. Hallelujah. Yaani hakuna, na umeharibu pesa na hangover. Hallelujah. Hiyo ndizo tulikuwa nazo. Hallelujah. But here unaamka ukiwa salama, unaamka mwili iko salama, unashukuru Bwana, unaambia I thank God because oh God, whatever you have done, for his goodness and his mercies endures forever. Hallelujah. Where is your rest? Pumziko lako liko wapi? Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Anasema find rest my soul in the Lord. Delight in the Lord always. Hallelujah. Hivyo ndio maana Proverbs 3:5 inatuambia kwamba we do not just, we acknowledge God in all our ways. Hallelujah. And he shall make our path straight. Hallelujah. Ya kwamba njia zetu tunaweza kuwa tuzijui. Unadhani ati unaenda mahali pazuri, unadhani njia hii imefunguka ni ya Mungu. Inquire from God first. Hallelujah. Kwa maana si njia yote ambayo inaelekea na inaenda kwa Mungu. Hallelujah. Njia ni mingi na milango ni nyingi ambazo zinafunguliwa. But is that door really going to the right place? Hallelujah. Hata si mchumba wote ambao umeona mnaongea na yeye wa kuoa. Hallelujah. Kuna wengi wamekuja hata wameombea na mchungaji, continue, think again. Think again. Because I don't see future with this person. Amchukii kabisa. But he's telling you the truth. Hallelujah. Sijui kama tuko pamoja. Where is your rest? Hallelujah.